Sasa iko wazi kwamba issue ya kubadili dini kwa mastaa kutokea Bongo sio issue kubwa tena, na kama ambavyo tume experience tayari, tumemwona Barnaba amebadili dini kwa sababu ya mapenzi. Of course ni kauli za mashabiki ambao wao waliweza kuzungumzia hilo, lakini inawezekana ikawa ni issue personal, why kabadili dini na kwa nini amefanya maamuzi hayo. Sasa hizo ni issue personal sana, na sasa hivi Barnaba ni Muislamu na inasemekana anajulikana kwa sasa hivi kwa jina la Muhammad. Lakini pia tumeshuhudia majuzi tu hapa Clement Mzize, mshambuliaji wa klabu ya Wananchi, ameweza kubadili dini mwanzoni kabisa wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuwa Muislamu. Sasa hii issue haijawa kubwa. Sasa issue imekuwa kubwa kwa namna ipi? Na ni kutokana tu na star na mrembo kutokea Bongo kwa maana 255 Chimama Wema Sepetu ameweza kukiri na kuweka wazi kuwa mpenzi wake star wa muziki Whozu hivi karibuni ana mpango wa kubadili dini na kuwa Muislamu. Kupitia moja ya kipindi cha redio, Chimama amefunguka na kuweka wazi kwa kusema kwamba yeye mwenyewe alisema anataka aitwe Othman akishabadili, na sijajua siku akibadili itakuwaje, kwa sababu Othman inaenda vizuri kwa sababu yeye anaitwa Oscar. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Wema Sepetu Chimama wakati akijibu swali la mwandishi wa habari katika moja ya kituo na kipindi ambacho kilikuwa live, au sio bana? Lakini pia mbali na hivyo, Wema amegoma kabisa bana kuzungumzia swala la yeye kubeba ujauzito. Kama wengi walivyotafsiri picha alizoshare hivi karibuni na kusema kuwa hatoweza kulizungumzia swala hilo. Kama ambavyo utakuwa unajua, kitu kikubwa ambacho kinamuumiza Wema Sepetu na kinamfanya kuwa idol ni swala la ujauzito, yeye kupata mtoto. Ni swala ambalo limemsumbua muda mrefu sana. Amekuwa akitoka wazi na public kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii akionyesha hisia na namna gani ambavyo anatamani kupata mtoto, na pengine kabisa akitokwa machozi katika baadhi ya video ambazo anakuwa amezi address kupitia mtandao wake kwa maana ya kurasa yake ya Instagram. Kwa hiyo watu wametafsiri hivyo kutokana na picha ambazo tayari zimesambaa, lakini pia interview tofauti tofauti ambazo Whozu lakini pia Wema Sepetu amekuwa akiulizwa kuhusiana na kupata ujauzito. Na hata katika mtandao wa kijamii sasa hivi kinacho trend zaidi ni inasemekana kwamba mtoto ambaye yupo katika tumbo la Wema Sepetu kwa sasa ni mtoto wa kiume. Kwa hiyo Whozu anatarajia kupata mtoto wa kiume kutoka kwa Wema Sepetu. Sijui kama ina ukweli gani, na ni story ambazo zinasambaa katika mtandao wa kijamii. Anyway, wewe una mtizamo gani kama shabiki, lakini pia kama mtu ambaye unawafuatilia mastaa kutokea Bongo kwa maana 255 na zile zote ambazo zimehot na kuwa kwenye touchline? Weka mtizamo wako kwenye sehemu ya comment, kwa sababu ni sehemu yako ambayo wewe tunakuruhusu kuweka mtizamo na maoni yako. Lakini pia nikukumbushe tu kutufuata kupitia kurasa zetu za Instagram kama Mwendokasi TV, lakini pia wa kwangu kama Voice of Siraji _. I'm sign out, mpaka next time.